Barabara kabisa, barabara kabisa. Kumbuka kwamba hii ni uwanja wa Liberty Stadium mjini Mlolongo. Hapa nimetembelewa na afisa mkuu wa FKF ambao kusema kweli pia atatukua anatuambia majina yake kamili na ni kazi gani ambayo anafanya kwenye FKF. Ujambo ndugu yangu.
Sijambo, labda.
Basi waitwa nani kwa ufupi?
Naitwa Dennis Kadenge aka Lofty, chairman wa hapa Mavoko Sub County FKF, Football Kenya Federation.
Naam. Naam.
Yeah.
Basi tumeona kwamba kuna hafla ambayo kusema kweli leo zimeandaliwa hapa. Je, mlikuwa mmeitwa ama mlikuwa mmekuja kama vipi?
Hafla yenyewe imeandaliwa na timu ambayo inaongoza kwa ligi kwa sasa kwa Mavoko Sub County, inaitwa Galacticos, na ambao pia ndo walikuwa mabingwa wa Betika mwaka wa 2018 pale Machakos, kanda hii yetu ya mashariki ama Eastern.
Naam.
So hao ndo mabingwa na pia wamekuwa na vikombe kadhaa vya Mheshimiwa Makau, kumekuwa na Mheshimiwa Wavinya. So ni kama walikuwa wanakuja kusherekea juu tunamaliza mwaka wakifurahia na kutuza wale wachezaji wao. Ilikuwa ni internal awards. Lakini hata sisi kama federation, kwa maana tunafanya kazi nzuri, pia wametutambua.
Naam.
Ukiona kama hapa, hii ni medali yangu, wamenitambua kwa ile kazi njema tunafanya. Tulianza mwaka wa 2015 hadi sasa na tunaendelea.
Naam.
Timu zimeongezeka nyingi. Tulianza na timu kaa 13, sasa hivi tunaelekea 160.
Naam.
Tuna World League, tuko na sub county, tuko na county, na kila kiwango ama kila ngazi kuna timu zetu. Ukiona Avena pale Division 1 walitoka huko.
Yes. Naam.
Ukienda Division 2 kuna timu kama kina All Stars, Kitengela Sportive walitoka huko. Ukikuja county tuna zaidi ya timu 7 kutoka hapa kwetu. Hii county ndogo ya Mavoko. Ya, alafu tukienda ward tuko na 20, tukienda sub county tuko na 20. Yeah.
Na basi wanasemekana kwamba hapa kuna talanta nyingi zaidi. Je, kuna wachezaji ambao kusema kweli wametoka hapa na wakacheza ligi kuu ya Kenya?
Hapa tunao kadhaa. Kama mwaka wa 2018 tuna kijana alikuwa anaitwa Akum, sasa amechukuliwa na Kenya Navy.
Naam.
Alikuwa pia Kakamega Homeboyz. Tuko na kijana anaitwa Victor Okulu, KCB. Tuko na George Nzenze alikuwa Sony.
Naam.
Na hata sasa hivi tuna kijana wa kutokea Galactic anaitwa Ima, ameenda regional. Striker mzuri sana. Na hata panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu nasikia jamaa wa Vena wanataka kumchukua. Kwa maana ni kijana ni striker mzuri sana pale mbele.
Kusema kweli leo hafla ya leo imekuwa ni hafla nzuri zaidi ambayo kusema kweli imeleta viongozi wengi zaidi na imeleta wachezaji wengi kabisa hapa ndani. Je, kwa maoni yako tu kwa haraka haraka, hizi zile talanta ambazo tunatunza, zile talanta tuangalie vipi? Yaani tuchukue njia gani ili hao vijana wasijihusishe na masuala ambayo yanaweza kuharibu talanta yao?
Mi hata jambo moja tu ningesema si kama vijana tumeng'ang'ana kivyetu, na zaidi yote nashukuru Mungu.
Naam.
Kwa maana kama si Mungu hatungekuwa hapa. Mlolongo inajulikana kwa mambo mabaya.
Naam.
Wanajulikana maybe kwa mambo ya pale wale wanadada wale makahaba, mambo kama hayo.
Naam.
Lakini sasa tunataka kubadilisha ile taswira ya Mlolongo. Ikuwe tu ndio jina iko hapo, lakini tabia ni tofauti. So ile tungeomba kama chairman wa mwenyekiti wa parliament ni mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Patrick Makau.
Naam.
Tungemwambia akuwe akikuja anaongea na kina Amina, anaongea na huyu ambaye amejiuzulu juzi, ambaye ndo alikuwa mkubwa wetu Nick Mwendwa, wanaleta wale mascouts.
Naam.
So unapata kuona kama kesho tuna no, jana tulikuwa na magame hapa, wanakuja wanaangalia.
Naam. Yes.
So unapata ile wanaweza kutap ile talent, zile vipaji, wanapelekwa Premier League, hata kwenda nje. Kwa maana siku hizi kuna mtandao, kuna YouTube, kuna hizo kina Instagram, kuna hizo email, watu wanatuma ile profile yao.
Naam.
So mimi ninge request tu ule mheshimiwa through ile ofisi ya kule juu, wakuwa wanafanya nini, wanawatuma wakuje huku, kwa maana talanta hapa ni kibao, kutokea kiwango ya chini mpaka kule juu tuna vijana wazuri sana.
Naam. Naam.
Yeah.
Naelezwa kuwa hii hafla imeanza leo na itakuwa ni ya kila mwaka. Ya leo naona kwamba mmekuwa mmejaribu kabisa, mmeifanya iwe live. Je, mwaka ujao tutarajie nini?
Mwaka ujao mimi najua mtarajie zaidi, na kabla tuende mwaka ujao, pia sisi kama federation tumekuwa na Gala Awards.
Naam.
Tulifanya kwanza mwaka 2017.
Naam.
So tumekuwa kila mwaka isipokuwa wakati wa corona ndo tuli, lakini hata sisi tunataka kufanya Gala Awards ya timu zote kutoka kule World League, kutoka hapa sub county, county, zile timu za hapa zote tuwa recognize wale wame excel in different hizo tiers, tuna recognize kama tumekuwa na best team, best player, top scorer, coach na hata mashabiki.
Na pia zile ma media houses zimekuwa zikitusupport. So tutakuwa na federation Mungu akijalia mwezi wa 4 kabla twende Pasaka, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Naam. Kuna ile dhana kuwa FKF hawatembei mtaani kuja kuangalia talanta. Je, waweza sema vipi kama afisa mkuu wa FKF kuhusu swala hilo?
Najua tu hiyo tu ni dhana, lakini hakuna ushahidi wa kutosha, kwa maana sisi huwa kila Jumapili ama kuna mechi yote kwa tournament, kwenye ligi, si huwa pale. Na hata mimi sasa naweza kuambia Galactico, najua best defender pale, best midfielder namjua, best striker, best goalkeeper. Kwa maana nimekuwa nikiingiana nao mara kwa mara, game zao nakuja, hata ile timu iko huko chini kama inaitwa Lucky Warriors, pale najua kuna midfielder mzuri. So si waga nao na waga hizi trials zikitangazwa, si waga tunawapea platform. But shida ni ile sasa, lazima pia kuendelea financial support kutoka kwa kama mheshimiwa wetu, kama MCA hapa, yani wote wakuje pamoja. County government pia tungewa request, kwa maana kuna allocation ya sports kubwa sana, lakini hata hatuoni inafanya kazi gani. Pale CDF wamejaribu kiasi, lakini sasa county government kidogo wanatuenjoy. Yeah.
Na kusema kweli ni changamoto yapi ambayo mnapitia nyinyi kama maafisa wa FKF? Kumbuka kwamba lazima muwe na changamoto. Changamoto zipi ambazo mnapitia uwanjani, wachezaji na hata masuala na mpira?
Changamoto kubwa ni resources. Unapata kama hii kiwanja hii hapa, hii ni shamba la mtu. Kwa hiyo akiamua kesho akuja aweke ua hapa, sisi wote tumepotea mlolongo. So tungeomba county, ndio nasema county government, because sports is a devolved function. Hao ndio nafaa tuprovidie kiwanja. Alafu hapa tuko na zaidi ya timu 30 mlolongo. Kiwanja ni hii moja, mazoezi hapo unapata zaidi ya timu 20. Changamoto nyingine ni kama sisi tukiwa pale kwa ofisi, sisi tumejitolea, tunafanya on voluntary basis. Hakuna mshahara, hakuna chochote. So unafanya juu ya passion. So tungeomba hata county government wakienda kila sub county wa fact in hizo ofisi, at least wanapeana kitu.
Naam. Basi swali langu la mwisho kwako afisa wa FKF. Swali langu la mwisho kwako ni hivi. Je, ni nini ambao kusema kweli wewe ungependa kama ungepewa nafasi ya kuongoza mpira hapa Kenya? Je, ni nini ambao ungejaribu kurekebisha ili mpira ya hapa Kenya iwe kama ya nchi nyingine?
Mi jambo la kwanza ningejaribu kuleta corporate world, makampuni ningewaleta pamoja, alafu turudishe zile timu zetu za kitambo, zile traditional teams kama Gor Mahia FC, unapata kulikuwa na Shabana, kulikuwa na Alaskan, hizo timu za kila region. So upate pia kuna ile tamaduni, unapata sasa mafans watakuwa na ile drive wakienda kusupport community ya. So hizi community teams kwanza tuzifufue, alafu sasa corporate zikuje. Kama hapa Mlolongo tuko na zaidi ya kampuni 42. So upate hapa ligi tuko na timu 20. Kila kampuni ichukue timu moja, timu moja pale ijisponsor, alafu tuko na ile healthy competition. So mimi ningeomba tu corporate world kama kina SportPesa, Odibet, Betika waingie kwa support hawa vijana na zile kampuni tuko nazo around.
Basi nakumbuka mwanzo mwanzo wa mwaka huu, kama si mwaka jana kama sijakosea, BetKing walikuja wakaanza kusponsor Kenya Premier League, then kukatokea shida shida hivi. Je, unadhani shida kama hizi zinaweza tatuliwa vipi?
Ile kwanza ni uwazi, transparency and honesty. Unajua kitu moja, kama wewe ni mwekezaji, lazima ujue ile pesa yako inatumika vipi. Lakini nikiweka pesa yangu pale nimeweka kama milioni 1 na hutaki kuniambia umetumiaje, hapo kidogo utakuwa na tashwishi. So ningeomba tu FKF official kutokea kule juu kwa rais mpaka yule wa chini, tukuwe na transparency, tukuwe na ile uwazi, tuonyeshe huyu mdhamini pesa yako tumetumia hivi, hii ndio ilienda kwa wachezaji, hii ndio ya ofisi, kuwe na uwazi.
Naam.
Lakini si mambo mnapewa milioni 50 kwa wachezaji inaenda milioni 5, 45 inaenda kwa ofisi.
Naam.
Yeah, iwe. So tukuwe na uwazi. Juu hata ukiangalia kwa hizo makampuni nyingi wanapenda integrity.
Naam.
Ile uwazi, ile tu anajua pesa yangu inatumika hivi. Lakini akiona mahali kuna ufisadi, ukora, watakimbia.
Basi swali langu la mwisho kwako Lofty ni kuwa je, ungeamka kesho upate kwamba wewe ndio afisa wa FKF, wewe ndio president wa FKF, ni mambo gani ambayo ungechange katika football ya Kenya ionekane ni kwamba imeenda kiwango cha juu? Je, ni mambo ngapi mawili matatu ambayo ungebadilisha kulingana na taswira ya sasa hivi?
Mi kwanza ningeenda kule nje. Kule nje kuna watu kama kina UNICEF, kuna kule Uarabuni, kule Qatar, kuna kama hizo kina Aspire Academy. Kuna watu wengi kule ng'ambo wanataka kusaidia vijana huku Afrika. Kwanza ningetengeneza ile rapport, ile uhusiano mzuri nao. Alafu kutoka hapo sasa tuonyeshe vijana watrainiwe, si mpira tu, watrainiwe life skills, entrepreneurship. Kwa maana unaona mtu kama vijana wetu akina Wanyama, akina Mariga, Kiungwa, akina Motego, mtu anacheza mpira akishaacha anateseka.
Kama George Waweru sasa hivi ako kwa Kaosh, na ule alikuwa mchezaji mzuri sana.
Naam. Naam.
Ukiona kina John Odhiambo siku ya nani Renard Fabish.
Naam.
John Odhiambo sasa hata ni kama hajulikani aliko. So upate tukuwe na plan ya kurecognize our veterans na pia watrainiwe pia mambo na entrepreneurship, life skills, wakuwa na invest.
Naam.
Anasa itolewe kwa maana wachezaji wetu wanapotea juu ya anasa.
Naam. Hapo umeongelea kuhusu wachezaji ambao kusema kweli walicheza mpira ya hali ya juu hapa Kenya na pia maisha yao yakaja yakakuwa maisha ya kawaida. Namkumbuka mchezaji wa FC Leopard Martin Mbalambala ambao kusema kweli saizi hana uwezo wa kuona na FKF haijachukua hatua yoyote ili uweze kusaidia familia ile. Na kulingana vile umesema, mimi ningependa kabisa kama Kenya mashabiki wote wanasikiza hapa Kenya na ile team kamiti ambayo imechaguliwa na CS Amina Mohamed ingeweza kuangalia mtu mwenye ana maono kama yako, ingekuwa ni nzuri zaidi. Lofty, mimi nakutakia kila laheri kwa azimio lako la kuwa afisa kwenye FKF.
Nashukuru. Nashukuru.
Asante kabisa. Kumbuka kwamba mchezaji nimekuwa nikisema naye afisa mkuu kutoka FKF Bwana Lofty, ama kusema kweli amesema nasi kuhusu masuala ya hafla ambayo kusema kweli imeandaliwa leo siku ya leo katika uwanja huu wa Liberty Stadium. Kumbuka nikiripotea Young Chelsea TV kutoka maeneo ya Liberty Stadium mjini Mlolongo, langu jina ni Kwanzu Elijah.